Kutakuwa na matukio mawili leo na kesho, kutakuwa na matokeo mawili katika jiji letu la Dar es Salaam. Sina haja kusema ni matokeo gani. Sasa mnaotaka kwenda kuangalia matokeo hayo, mimi nataka nijitoe kabisa kwa Allah, nataka niwahusie, malizeni kuswali Isha, malize kuswali na tarawih. Sina haja kusema ni matokeo gani, sina haja. Leo na kesho kuna matokeo mawili makubwa. Kuna watu mtaahirisha humu kuswali Isha, kuna watu wataahirisha kuswali tarawih. Hivyo ninavyokuambia saizi, watu wameahirisha leo kuswali Ijumaa, wako kwenye matukio yao. Sasa mimi nishajitoa kwa Allah, nishakwambieni, atakayeona nimefanya vibaya haya. La pili, la tatu, nataka tumuombee dua mzee wetu marehemu wa rais wa pili awamu ya pili, Mzee Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Mzee yule mimi kwa safari, baada ya kusikia ameondoka, nilimwombea sana dua na nikalia sana, kwa sababu mzee yule ndio aliyenitoa jela. Zote hizi mnanipa mimi. Mzee yule ndio aliyenitoa jela. Nyewe mnaitoka, sikilizeni, kuna maneno nataka kuongea leo, kama uyasikia hapo uyasikii tena mpaka unaenda akhera. Mzee Ali Hassan Mwinyi, baada ya kuwa nimekamatwa siku hiyo, nikaenda nikafunguliwa mashtaka. Niliwahi kusema hapa mashtaka mawili. Kwanza nimevunja bucha la nguruwe, la pili nimeiba mzani wa nyama ya nguruwe. Mashtaka yale yalinipeleka jela, nikahukumiwa miaka 8. Wakati ule marehemu Mzee Ali Hassan Mwinyi alikuwa kaenda Maka. Wakati ule waziri mkuu alikuwa Mrema, mkuu wa polisi RPC alikuwa Gewe, OCD alikuwa Elias Mahenge. Wakafanya mpango mimi wakaniletea kesi, nikaenda kufungwa miaka 8. Alhamdulillah, mzee aliporudi akaambiwa, wakati nilikuwa bado kijana, unajua kwa bado kidogo kijana. Sasa hivi nina 64, Osman Mike 64 sasa hivi, usinione 64. Siku anakufa Karume, mimi ndo nafanya mtihani wa darasa la 7 mwaka 72. Wewe hujazaliwa. Hajazaliwa huyo bado. Wallahi, baada ya kuwa nimefungwa, mzee huyu alivyorudi akaambiwa kuna kijana wako yuko jela. Akaambia basi mwache kwanza apate suna ya Nabii Yusuf, alafu nitamtoa. Kule jela nimeenda kukutana na mtu mmoja alikuwa mbunge wa Songea anaitwa Abdurabi. Kama mnakumbuka wazee wangu, yule mbunge wa CCM aliwahi kukamatwa na meno ya tembo akafungwa mwaka 1988. Ndio nikaenda nikamkuta pale katika jela ya Maweni Tanga. Wallahi, Sheikh Osman Michael, sisi tunapita na umri unakwenda, lakini kiama watu mtakuwa mashahidi. Haiwezekani. Wazungu wanasema impossible, kwamba umekuja msikitini kwa ajili ya Mola wako aliyekuumba wewe, kamuumba mzazi wako, kamuumba mtume wako, umekaa msikitini dakika 15, alafu kwenye shughuli yako ambayo haitokusaidia yoyote ukakaa dakika 90. Haiwezekani. Ndio maana muda wetu si tunamalizia huko. Kwa hiyo leo nitaomba nyinyi nyote mliobaki katika msikiti huu tusome Ikhlasi tatu kumuombea Mzee Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Mwenyezi Mungu alijalie kaburi lake, alitie nuru mpaka siku ya Kiyama. Na sio yeye, amjalie na mwanaye.
Rais wa Zanzibar, aumpe umri katika urais wake, awatawale anayewatawala kwa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mfanyie wepesi katika utawala wake. Wote semeni amin. La mwisho tutafanya dua hapa leo, sisemi sana, nitatafuta Ijumaa na Othman Michael, nitakwambia uje hapa nikwambie huko nilikotoka mabalaa yaliyonikuta. Usifanye mchezo na kufa. Nimekwenda mji huu umepigwa bunduki, nikaomba niondoke siku hiyo hiyo. Si mchezo, si mchezo. Na sisi sote hapa, sisi sote ni maiti watarajiwa. Sijui tu nani anaanza, anaweza akaanza imamu, nimetoa mfano tu, au anaweza akaanza mmoja wenu, sijitolei mimi kwa sababu najua, au akaanza Othman Michael, mimi nikawa mwisho. We wacha, wacha. Wallahi wa billahi, mawaidha aliyetoa mdogo wangu huyu anastahili aombewe dua, na kama ana mke mmoja anastahili aombewe dua, aongeze wawili kwa mpigo, apate utulivu. Mimi namkubali sana huyu kijana. Alafu angalia Mungu alivyomjalia, kila Ramadhani huwa ananipa zaka. Huyu kajaliwa, alhamdulillah. Mimi simpati huyu, Mungu kamjalia neema, huwa ananipa zaka 100,000, 200,000. Sijui leo utanipa ngapi. Sijui leo tumefumaniana hapa, leo tunamalizana hapa hapa Othman Michael. Na Mungu atakuongezea, semeni inshallah. Hana skendo huyu, hana skendo kama mie. Mimi sina skendo. Mimi sikubali kupata skendo. Katika vitu ninavyoviogopa ni skendo. Wallahi wa billahi. Alafu nataka nimalizie, sisi Waislamu unajua tukitaka kwenda peponi lazima tufate taratibu alizozipanga Allah, pepo tutapata. Tukiacha taratibu alizozipanga Allah, pepo hatupati. Ndio aliyekuwa anaongea huyu. Mfumo, taratibu, tabia. Mungu amesema tufate Qur'ani, tufate na Sunna. Kwa mfano, muuza unga, hapana, mvuta unga, mvuta bange hafungi Ramadhani. Amefua koti lake. Baada ya kufua koti lake akalianika kwenye jua. Alafu imam anaswali, anaswali, anafunga, anaswali mara tano, hapiti kipindi. Kafua koti lake kalianika katika baridi, sehemu isiyokuwa na jua. Koti lipi litaanza kukauka? Lililoanikwa na mvuta unga, kwa sababu amefuata taratibu. Ili nguo ikauke ianikwe juani. Na wewe ili upate pepo, fata taratibu, ufate kanuni, ufunge, umwabudu Allah, utoe sadaka. Hata zaka sawa una sadaka toa. Ni taratibu ambazo Allah ametuwekea. Kama hivi unaona kanuni kwamba inavyokwisha kuswali Ramadhani mnatakiwa mkae msikize mawaidha. Angalia hii kanuni mlioifanya, ni kanuni ambayo siku ya Kiyama wallahi wa billahi utashangaa. Utasema hivi, Allah leo ndio unanilipa mimi, nimemaliza kusikiza mawaidha nikaswali nikakaa, malipo yake ndiyo haya? Anakuambia ndiyo, kwa sababu kuna vitu itaka kuvifanya lakini ukapoteza muda kwa sababu yangu. Kanuni na taratibu. Na wanadamu wote duniani kanuni moja hatutoikosa, ambayo kanuni hii mitume wote wameipitia. Aliyekuwa amewataja Sheikh amewataja nusu: Adam, Hudun, Swaleh, Lutu, Ibrahim, Ismail, Ishaqa, Yakubu, Dhulkifil, Shuaib, Daud, Suleiman, Eliasa, Zakaria, Yahya, Isa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanuni hii wameipitia. Kanuni ipi? Ya kumwabudu Allah kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ukienda nyuma ya kanuni, pepo huna. Leo mnajua ni siku gani? Na namalizia hapa. Leo sitaki niwachoshe, nataka leo asitoke mtu, tunatoka wote baada ya kufanya dua. Tena dua atatumalizia ndugu yangu Uthman Michael, tuseme insha Allah. Leo ni Ijumaa Kuu. Leo wenyewe wanasema this is a Good Friday. Good Friday. Kwa nini wasiseme Sunday Friday? Kwa nini? Au Monday? Kwa nini? Good Monday. Kwa nini wanasema Good Friday? Kwa nini? Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiyati salati min yaumil jumaa. Mwenyezi Mungu ameitaja Ijumaa ndani ya Qur'ani. Ndio siku katika siku zote zilizotajwa Mungu ameitaja Ijumaa, wakaichukua wao wakafanya ndio Ijumaa Kuu. Leo hawali nyama. Leo ndio Isa anakufa. Leo ndio wanasamehewa madhambi. Mtu kafa 2000, miaka 2000 iliyopita, leo mtu kazini jana anasamehewa madhambi baada ya Yesu kufa. Yaani mtu alishakufa, mtu kazini juzi, kwa kufa leo Yesu anasamehewa madhambi. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi raji'un.
Sasa nataka nikupeni taarifa. Mtume habebei mtu dhambi. Mtume habebei mtu dhambi hata siku moja. Haiwezekani mkeo aumwe umpeleke hospitali, dokta ampime, aone ana malaria 4, dokta amwandikie sindano 4, alafu wewe uende nyumbani ukakae umwambie mke wangu, wewe kaa sindano 4 naenda kupiga mimi, wewe upone malaria. Inawezekana? Aliyeugua malaria ndiyo atapigwa sindano ngapi? 4. Wewe uliyefanya mabalaa, subiri moto wako kama hujatubu. Hakuna mbebaji atakayebeba mzigo wa mwingine. Everybody will carry his own burden. Kila mtu anachukua furushi lake mwenyewe. Haiwezekani raha upate wewe, ukeshe wewe, ufanye mabalaa wewe, alafu akaumizwe mwenzio msalabani. Uongo. Yani hii ingekuwa duniani, hii ni kesi kubwa. Wale watu watakiwa watu waende jela. Haiwezekani, impossible. Haki ya Mungu. Ndio maana Allah akatuletea mwezi mtukufu ambao shekhe ameusema hapa, masiku yenyewe machache tu, wallahi masiku yenyewe machache, kwamba umefanya we madhambi mwaka mmoja, Mwenyezi Mungu akakupa 30, siku 30, jipinde ufanye toba na istighfari na Mwenyezi Mungu anakusamehe. Ya Rabbi, ya Rabbi Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba tusamehe madhambi Waislamu wote ulimwenguni. La mwisho hapa nataka kumalizia, tukishamaliza hapa tusome Bismillah 24, tulete kinga katika miili yetu. Kuna maradhi ukiyapata sasa hivi bila milioni 70 unakufa, 50 unakufa, kufeli figo, pafu, moyo, saratani, sijui nini. Kuna sindano pale, kuna mashine Muhimbili ya kwenda kukupulizia, yani wanasema moyo, yani kuchuja, kusafishwa damu. Ananikumbusha Omar, kusafishwa damu wiki 450,000, siku 7. Ikiisha siku 7, 450,000. Sasa fanya 7 mara 4, ifanye 450,000 mara 4, maana yake unasafishwa damu kwa mwezi. Wewe hela hiyo unayo? Wewe uliokaa hapa, wewe unaniangalia, hiyo hela wewe unayo ya kusafishwa damu? Wewe milioni 2 hiyo kwa mwezi, wewe unaipata wapi wewe? Sasa Mtume anasema Mwenyezi Mungu hupokea dua ya watu waliofunga.
Sisi tumefunga, tunataka tumwambie Allah atunusuru na maradhi hayo. Wote tuseme amin. Ndiyo tunaomba sisi na ndugu zetu na wazazi wetu. Haiwezekani. Mungu tunaye, mtume tunaye, Qur'ani tunayo, pepo tunayo. Yaani tumuombe Allah aliyetuumba kwa ajili yake, alafu Mungu atunyime? Haiwezekani. Mungu atatunyima kama tunamfanyia upuuzi, atatunyima tena, hana mpango. Na Allah anasema tukimkufuru wote atatuingiza motoni wote. Alafu moto atauliza, utamwambia kama kuna ziada walete. Alafu Allah anasema tukimwabudu wote ipasavyo, wote atatupa pepo kama mbingu na ardhi, kila mmoja na pepo itabaki. Huyu ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa zake nini? Anawajua waliotangulia kufa wako makaburini kama waliolala hapo. Anatujua sisi ambaye tuko hapa msikitini na wengine ambao hawajaingia. Anawajua na wale walioingia matumboni ambao bado hawajazaliwa, na anawajua wale ambao bado hawajatungiwa mimba, anawajua. Na Mungu Allah anamjua mpaka kiumbe wa mwisho kabla ya kusimama kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamjua. We na mimi umri gani wewe? Wewe una miaka 60, 70. Mimi sina miaka 60. Sina lolote mimi kwa Allah. Siku moja kwa Allah ni miaka 1000. Siku moja kwa Allah. Siku moja ni miaka 1000. Nani atafika 100 hapa? Kama siku moja ni miaka 1000, nani anafika miaka 100 hapa? Iwe wewe una robo mwaka kwa Mungu. Nani hapa mwenye kufika 100 hapa? Nani anyooshe hapa? Nani ana miaka 100 hapa? Kama hayupo tujiulize, wako wapi? Wamesafiri? Wameenda kusoma Ulaya? Au wako wapi? Jibu, wako makaburini. Na safari hiyo wote itatukuta. Kuwa utakavyokuwa, kuwa fanya utakavyofanya, kaburini lazima uende. Hakuna mtu atakayekufa tu assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, alafu chui Firdausi. Uongo, uongo. Kwanza uingie wapi? Kwanza ardhini kwanza. Na sisi sote tuko katika njia hiyo. Nataka niombe kama alivyoniambia imamu, wallahi wa billah, mwezi mtukufu ni mwezi wa kutoa sadaka. Naomba tuchangie nyumba ya Allah, na katika pesa mtakayochangia tutaigawa mafungu mawili. Wallahi kuna vijana wallahi wanateseka, wallahi wa billah. Hivi wewe ukaenda kumfundisha yatima, wewe siku ya kiyama unaambiwa kuna yatima ulimpa hela akala, unauliza Allah lini nilimpa? Ambia kuna siku ulitoa 100 wewe, na mimi nilisema sintokudhulumu. Huwezi kuamini, huwezi kuamini. Malipo yapo, yapo malipo. Acha hawa, kuna hawa kina sasa hivi mna mtume mpya sasa hivi. Acha huyu Mwamposa. Sasa hivi kuna mtume mpya yuko Mbagala, mtume mpya. Omari hiyo unasikiliza, kuna mtume mpya alafu anaitwa Mtume Moses. Mpya huyo, huyo MWAMPOSA cha mtoto. Kapelekewa mtu asema mimi nafufua watu, mleteni yoyote aliyekufa. Wakristo maskini wanampenda ndugu yao, akampelekea. Juzi kasema haleluya, fufuka kwa jina Yesu. Alifumba macho katika kumfufua Lazaro na kuomba fufuka kwa jina la Yesu. Kimya. Piga fufuka sijui nini, kasema hey, haleluya kwa jina la Baba. Akajifanya kwanza yuko kimya kama anaongea na Mungu. Mungu nakuomba, aliyolala hapa ni kiumbe wako, naomba umfufue. Kaendelea kasema we kimya. Unajua alikotokea? Alikotokea mnakujua?
Hapana.
Akasema nilikuwa naongea na Mungu, kanong'oneza kwamba huyo hawezi kurudi kwa sababu yeye kampenda sana.
Unafiki mtupu. Kampenda sana wapi huyu? Kisha kufa huyu. Hakuna cha kumpenda sana wala nini. Acha unafiki wewe, acha uongo. Eti aliyemuumba kampenda sana. Othman Michael, hiyo una hiyo. Wewe unafanya mchezo hiyo. Unafanya mchezo hiyo. Wallahi wa billah, tumuombe Allah atusamehe makosa yote, tuseme amin. Othman Michael, katika watu ambao wanampenda Allah, haki ya Mungu, ni Waislamu. Kama unabisha sikiliza. Nani na nani anampenda Allah na mtume wake? Mkono juu. Inua mkono wote, tuteremshe, usifanye mchezo. Othman, katika watu wanampenda Allah na wameamua kufunga hawa, sikiliza, nani na nani amefunga kwa ajili ya Allah? Mkono juu. Mashaallah, tuteremshe. Katika watu ambao hawawezi kusema uongo, katika watu wanaompenda Allah ni hawa. Nani na nani hawezi kusema uongo akiwa amefunga kwa ajili ya Allah? Mkono juu. Tuteremshe. Katika watu ambao hawawezi kusema uongo ni hawa, na katika watu wenye hela ambao hawawezi kusema uongo ni hawa. Nani na nani yuko kwenye nyumba ya Allah ana pesa mfukoni mwake? Mkono juu. Tuteremshe. Othman Michael, umeziona hizo? Za Allah hizo. Hizo za Allah, yani zimekuja zenyewe hapa. Yani wamezileta wenyewe. Wanataka wasamehewe dhambi na Mwenyezi Mungu akawape janna. Tuseme amin. Naomba wallahi wa billahi, na hapa niko katika kibla cha Allah hiki, asitoke mtu. Tutumie dakika 10 tu. Alafu nataka niwashauri wale ambao mna mambo yenu leo, mna jambo lenu leo, nataka niwashauri. Sijasema msiende kwenye jambo leo, jambo lenu, nendeni, lakini swalini isha, swalini tarawehe, mkimaliza nendeni kwenye mambo yenu. Inawezekana leo unaweza kuacha kuswali isha, ukaswali na tarawehe, swaumu lako zote zikafutiwa mpaka zinazokuja. Allah atasema huyu wakati hakuna hiki kitu, si alikuwa ananiabudu, si alikuwa na swali huyu, Leo mbona kaacha kule, kaona zaidi, basi anaambia sasa hawa futa tena, sio futa hii tu, na za miaka 10 nyuma futa. Futa na miaka nyuma. Haki ya Mungu, wewe kama unajua uongo, jaribu wewe, acha kuswali alafu nenda. Utaenda tu. Tena wanasema sijui inaanza saa 3, sijui saa 4. Utaenda. Utaenda kwa jamaa wenyewe wamekuja na mapipa ya maji. Utaenda huko. Mpaka viazi vya kufuturu wamekuja navyo. Fanya mchezo wewe. Dunia ndio inavyokuwa. Nataka niombe, nataka niombe wallahi wa billah. Leo tutoe kwa ajili ya Allah. Leo nataka nianzie 50,000 kuchanga. Unachanga leo 50,000 leo katika nyumba ya Allah. Wallahi wa billahi, unayo, unanyosha mkono, hiyo 50,000 unampa mwenyewe, anajua unayo, na hata kama hapa una, anajua benki unayo. Haiwezekani wewe una milioni 40, milioni 20, milioni 10, 15, unakufa kwa Mungu akiba yako 4,000. Hivi wewe uone aibu? Yaani Mungu anakufufua anakuambia ulikuwa na akiba milioni 5, 6, lakini mpaka unakuja kwangu na 4,000. Unaenda kwa Mungu na 4,000? Una 4,000? Ndio maana Othman Michael mimi ananipaga 200,000, 3. Mpaka umri wake wa kufa anakuwa anaweza kuwa na milioni 4. Nasema hivyo utoe zaidi Othman, Ndio. Kijana wangu huyu. Alhamdulillah. Mimi wallahi wa billahi katika watu ninayewapenda Othman Michael ni hawa Waislamu. Mimi Waislamu wamenilea wa Dar es Salaam bwana. Mimi nikifungwa wanapeleka vyakula nyumbani Buguruni kule. Na kwenda jela nakuja nyumbani kuna magunia maharage, unga, Sukari, na nenepa nikitoka jela, nikirudi watoto wanakasirika. Naambia nyinyi mmekasirika nini? Wanasema wewe umerudi hatuletewi tena chakula. Hawana adabu wale watoto wale. Wanataka nikae jela moja kwa moja. Watoto hawana adabu wale. Omari anawajua wanangu. Anawajua, mmoja ni pilot sasa hivi lakini. Mashallah anamjua huyo ni pilot Othman Habib Mazinge ni pilot, yuko Nairobi anarusha ndege. Huyo ni kichwa acha. Huyo acha. Yaani huyo mwana usiombe kwa kukutana naye, ni kichwa acha. Alimaliza hapa akaenda Nairobi kule, toka ameanza mpaka anamaliza university anachukua namba ya kwanza. Alafu akaandika hotuba yake siku ya kumaliza, hotuba yake imewekwa chuoni kwamba ndio itakuwa inasomwa katika kumbukumbu ya watu wanayemaliza. Ana kichwa hatari. Hajawahi kucheka na mimi hata siku moja, hacheki. Na mimi naambia usicheke, hivyo hivyo mwanangu. Hivyo hivyo. Raha sana haki ya Mungu. Osman Michael, usifanye mchezo, mtoto acheki huyo. Anaitwa Osman, huyo anamjua Omari. Wallahi. Na yeye tumuombee dua Mwenyezi Mungu amjalie katika shughuli zake. Na nyinyi na sisi Allah atufanyie uwepesi katika mambo yetu. Tuseme amin. Inshallah, kabla ya kutoa sadaka, nataka kila mtu atie nia. Hapo ulipokaa, inamisha kichwa. Tia nia yako. Tia nia yako nusu dakika tu. Alafu tuamshe wapiganaji. Tia nia, mwambie Allah, ya Rabbi nimekukosea. Usimfiche, anajua ulichokifanya. Mwambie live, ya Rabbi nilikosea, ya Rabbi. Ya Rabbi naomba msamaha, ya Rabbi. Mwezi mtukufu ya Ramadhani, ya Rabbi, ukiacha kunisamehe wewe Mola wangu, nani atakayenisamehe Mola wangu? Baada ya kuomba msamaha kama alivyosema shekhe, omba ufakiri utoke nao, ondokane nao. Mwambie Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi nipe, ukinipa ya Rabbi nitatoa mimi kwenye dini yako ya Rabbi. Inshallah. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Tuinue mikono tumuombe Mola wetu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya Rabbi Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba kwanza utupe umri. Cha pili ya Rabbi tusamehe madhambi yetu. Cha tatu ya Rabbi tukufirie madhambi yetu. Cha nne ya Rabbi tunakuomba ujalie maisha yetu, ututoe katika ufakiri.
Amin.
Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba wewe ndio uliyeumba mbingu na ardhi, tuonee huruma Waislamu na utuandike majina yetu katika janna. Ya Rabbi, kila atakayesimama akachangia alichoshukuriwa leo siku ya Ijumaa, basi muandike jina lake katika waja wema. Tunakuomba Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, tujalie sisi na familia zetu, tuondolee mabalaa, tuondolee maradhi, tuondolee maradhi makubwa ya Rabbi ambayo hatutaweza. Ya Rabbi, wewe ndio uliyeumba mbingu na ardhi, na wewe ya Rabbi ulituumba sisi, ukaumba mbingu bila nguzo, ukaumba ardhi kama kikalio. Hakuna anaweza kufananisha na wewe ya Rabbi. Ya Rabbi, unaweza kutusamehe madhambi yetu dunia nzima, sisi na waliyekufa, na huwezi kupungukiwa chochote katika ufalme wako. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, tuepushe na moto wa Jahannam. Ya Rabbi, tuepushe na adhabu ya kaburi baada ya kufa. Ya Rabbi, tuepushe na matatizo makubwa, tuepushe na dhulma, tuepushe ya Rabbi na riski ambazo sio za halali. Ya Rabbi, kila atakayesimama leo Ijumaa ya mwezi 18 akatoa alichokuwa nacho, kiwe kikubwa au kidogo. Ya Rabbi, tunakuomba Mola wetu mfutie madhambi yake na umghufirie madhambi yake. Rabbana dhalamna anfusina wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Naomba mtu wa kwanza ana 50,000 kwa ajili ya Allah asimame atuletee. Nateremka kila, yani dakika mbili tu mimi nateremka.